Ni siku ya pili ya mwendelezo wa kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, kesi ya uhaini, ambapo leo hii mwenyekiti huyo anatarajiwa kumhoji maswali ya dodoso shahidi nambari 1 wa upande wa jamhuri, kamishna msaidizi wa polisi ACP George Bagyemu katika kesi ya uhaini inayomkabili mahakamani hapo. Hatua ya Lissu kumhoji shahidi huyo ama cross examination inakuja baada ya upande wa jamhuri hapo jana kumhoji shahidi huyo ambaye ameelezea namna ambavyo Lissu alikamatwa na maneno aliyoyatamka akidai kuwa ni ya uhaini. Tayari Lissu amefikishwa katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na kesi hiyo ya uhaini. Mimi naitumika na bana, hizi ni ripoti zaidi na hivi ndivyo hali ilivyo katika Mahakama Kuu ya Tanzania kwa siku ya pili, ikiwa ni mwendelezo wa ushahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu.
Jamhuri dhidi ya Mark Engineering Company Limited. The Board of Trustees ya National Social Security Fund dhidi ya Mark Engineering Company Limited. Criminal Appeal namba 17250 ya mwaka 2025, Jamhuri dhidi ya Sihaba Chande. Jamhuri dhidi ya Sihaba Chande. Miscellaneous Cause namba 2135354 ya mwaka 2025, Mega Well Builders Limited dhidi ya Zaid